Naitwa Michael Kiwele, nafanya kazi na shirika la Inades Formation Tanzania. Shirika la Inades Formation Tanzania kiofisi liko Dodoma Area C, na shughuli zake kubwa, shirika letu linatoa mafunzo ya kilimo na ufugaji, na shirika letu pia linatekeleza mradi wa kuboresha maisha ya jamii za wafugaji na watumiaji wa punda kupitia ustawi wa mnyama punda katika wilaya ya Singida na Iringa vijijini. Katika wilaya hizi shirika letu linafanya kazi zaidi na vikundi vya wafugaji na watumiaji wa punda, lakini pia linafanya kazi na wadau mbalimbali ambao wanaingia kwenye sekta ndogo ya mnyama punda. Na leo hii tupo hapa Iringa na tunategemea kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ambayo yanalenga zaidi kuongeza uelewa wa ustawi wa mnyama punda. Zaidi ni sheria ya mnyama zaidi ni sheria ya mnyama hasa mnyamakazi punda. Na tutafanya kazi na tutatoa mafunzo kwa waandishi wa habari 10 tukiwa tuna lengo la kuongeza uelewa na basi waandishi wa habari pia waweze kuwa na nafasi na uwanja mpana zaidi wa kuwa mabalozi wazuri kwenye kutetea ustawi wa mnyama punda. Na binafsi tunaishukuru serikali kwa kusikia kilio cha wadau mbalimbali, hasa wadau wale wa chini wa kwanza, wale wafugaji na watumiaji wa punda, kwa sababu punda walikuwa wanapotea sana kipindi hicho, na ukiangalia hata hali yao ya kiuchumi pia ilikuwa inashuka, kwa sababu punda wenzetu wanatumia punda kwa matumizi mbalimbali. Kwa machache tu ni kwamba punda wanatumika kulima, punda wanatumika kusafirisha mizigo, punda ni chanzo cha kipato. Wale wenye punda wa kutosha wanakodisha, lakini punda pia wanapunguza hata kwenye swala la unyanyasaji wa kijinsia. Mama na vijana wanaweza kutumia punda kubeba mizigo. Kwa hiyo ile workload, ile kazi ambayo mama mwanamke anaifanya na kuwa kubwa kwake, punda anaweza kupunguza. Lakini pia sio hivyo tu, hata kwenye pato la taifa punda anachangia, kwa sababu ukijaribu kuangalia si rahisi kuweza kutoka kwenye jembe la mkono kwenda moja kwa moja kwenye vifaa vikubwa kama matrekta, guta na kadhalika. Wenzetu hapa wapo katikati wanatumia punda kama nyenzo muhimu. Lakini pia kwa sisi wadau ambao tunatetea huu ustawi wa mnyama punda, basi tunashukuru sana kwa sababu serikali imesikia kilio chetu. Takwimu zinatuambia kwamba kwa mwaka 2019 kwa wilaya ya Iringa kulikuwa kuna zaidi ya punda 5,000, makadirio ya zaidi ya punda 5,000, lakini baada ya biashara kuchanganya kwa sensa ndogo ambayo tulifanya kwa kushirikiana na halmashauri ya Iringa, hasa idara ya mifugo, tuliona punda wameweza kupungua mpaka kufikia punda 2,042. Unaweza kuona hapa karibu nusu. Lakini pia kwa upande wa Singida pia nako tulifanya sensa ndogo kwa mwaka 2021 tukaona punda wamefikia 3,500 kutoka punda 7,000 ambao ilikuwa ni takwimu, makadirio ya takwimu ya 2019. Kwa hiyo haya yote yalipelekea athari kule vijijini na vidonda vikubwa hasa kwa wafugaji na watumiaji wa punda. Tungependa wadau wengi wafahamu hasa wafugaji na watumiaji wa punda, lakini pia Tanzania kwa ujumla, hata wafanyabiashara ambao wanaweza kuona kwamba walikuwa wanaona hizi biashara za Wachina zinaendelea. Uzazi wa punda ni sio wa kawaida. Punda anashika mimba au tunaweza kusema anaweza kuzaa akishashika mimba kuanzia miezi 10 mpaka miezi 12. Lakini uzazi huu unakuwa unaambatana na changamoto nyingi sana, kwa sababu punda huyu anafanya kazi. Kuna wakati ambapo abortion inaweza ikatokea kwa sababu tu punda na amebeba mizigo, na wakati mwingine mazingira ambayo punda anakuzwa hasa katika kufanya kazi inakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kupata mimba na kuzaa. Kwa hiyo tufahamu kwamba endapo kama punda hawa wangekuwa wanaendelea kupungua, basi idadi ya punda ingekuwa imepungua maradufu kiasi cha kwamba Tungekuwa na idadi ndogo sana Tanzania punda, na tungekuwa tunahatarisha pia hata jamii ambazo zinategemea wafugaji na watumiaji wa punda. Mafanikio ambayo tumeyapata kama mradi, moja tunaweza kusema ni mafanikio makubwa baada ya wadau, kwa maana ya kwamba wafugaji na watumiaji wa punda, lakini pia na si wadau watekelezaji kupaza sauti kwa serikali yetu pia kuweza kuyafahamu haya kwamba punda wanapungua na kupungua kwake kuna athari. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa sana na tunaishukuru sana serikali kwa kusikiliza hichi kilio. Lakini mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kutoa elimu kwa jamii za wafugaji na watumiaji wa punda. Hapo awali kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ambazo punda walikuwa wanakutana nazo. Mfano mojawapo ni majeraha. Kwa jamii za wafugaji na watumiaji wa punda, hasa maeneo ambayo punda wanatumika, majeraha ilikuwa ni kitu cha kawaida na wenyewe walikuwa wanaona kawaida. Lakini baada ya kufahamu zile haki tano za msingi za mnyama, hasa kupitia vile vikundi vya wafugaji na watumiaji wa punda, imepunguza kwa kiasi kikubwa sana maumivu kwa punda, na hata aina ya mizigo ambayo wanabebesha, vyakula ambavyo wanalisha, uhuru wa punda mwenyewe kuishi tabia zake za asili na haki nyingine zimekuwa zikitekelezwa katika maeneo ya utekelezaji. Kwa hiyo hii haya ni mafanikio. Lakini mafanikio mengine ambayo tunaona kama mradi tumeyafikia ni pamoja na kuielimisha umma kwa ukubwa zaidi. Tumekuwa tukitumia media mbalimbali kutoa elimu kupitia redio na kadhalika, na hii imekuwa ikisaidia watu kuweza kuongeza uelewa wa mnyama punda na umuhimu wake. Na pia kwenye swala la kuwahusisha vijana ambao wamekuwa wakitumia sana punda, tumekuwa tukitumia michezo, makombe mbalimbali, si huwa tunaita Punda Cup, ambayo mara tunaifanya kila mwaka, na hii imesaidia kuleta kundi kubwa la vijana kuendelea kuboresha ustawi wa mnyama punda, kwa sababu tunapokuwa tunacheza tunafanya michezo pia na tunaambatanisha pia na kutoa elimu. Zinakava eneo kubwa sana kuliko sisi ambao tunakava wilaya mbili tu. Hilo la kwanza. Lakini jingine, waandishi wa habari wawe mabalozi wazuri. Na wanapoweza kufika hata maeneo mbalimbali wakaona kuna haya matukio yanaendelea, matukio ambayo hayako vizuri, basi wenyewe wawe wa kwanza. Isitokee kwamba ni wadau tu fulani ambao wanaweza kutoa elimu ya ustawi wa mnyama punda.